Kilimo kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali katika sekta ya kilimo barani Afrika imeandaa mafunzo ya siku 5 yanayolenga kuwaelimisha maafisa wa kilimo kuhusu njia ibuka za kupambana na wadudu wa mimea ili kuongeza mazao na kuimarisha uchumi Afrika.
Zaidi ya mazao asilimia 40 kila mwaka huharibika baada ya kuliwa na wadudu wa mimea, jambo linalowasononesha mno wakulima. Katika juhudi za kukabiliana na janga hili, serikali kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali katika sekta ya kilimo barani Afrika wameandaa mafunzo ya siku 5 kuwafunza maafisa wa kilimo watakavyopambana na tatizo la wadudu na magonjwa ya mimea.
The purpose of this training is to train our inspectors on pest surveillance, how to manage them, diagnose, and so on.
Mafunzo hayo yapo katika makao makuu ya shirika la kutathmini na kukagua mimea KEPHIS na yanalenga kuwapa maafisa hao ufanisi wa kukagua mimea haswa kupitia teknolojia.
PP is actually an initiative of IPPC Secretariat that is aiming to boost agricultural production in Africa. IPPC mandate and mission is to safeguard agriculture and facilitate safe trade.
Kenya is a role model when it comes to phytosanitary issues in Africa. And by holding this training here, we hope to build the capacity of inspectors and other phytosanitary agents on how to conduct surveillance to ensure that we put in place early warning system to prevent crop losses.
Kufuatia mpango huo wa Afrika kudhibiti wadudu wa mimea APP, sekta ya kilimo itaimarika, itaboresha uchumi na kutatua swala la ukosefu wa ajira nchini. Anastasia Mkabi, TV47.